Tunzo tunapongeza, au sio? Lakini napofikia hatua hii iwe elimu sana kwenye ligi yetu ya Kitanzania. Yaani ligi yetu iwe inapata elimu kupitia mashindano. Angalia ile goli ambayo ilifunga Sakho ambayo limechukua mashindano bora, si ndio? Alafu angalia goli letu bora ambalo limechukua goli bora Tanzania, unapata picha yani kwamba kuna ubabaishaji. Yale magoli blaza huwa sio mengi. Sawa, anaweza katokea goli moja kwa ligi msimu mzima, hata miaka miwili. Toka amefunga kina Ajibu anafunga magoli kama yale yalipotea. Amekuja kulisha na Mayele, umeelewa? Yeye Ajibu mwenyewe hakupewa goli bora. Umeona bongo ilivyo maisha? Mayele amepiga Azam pale. Sawa? Kama unakumbukumbu vizuri. Goli kama lile. Lakini halimo. Mbio kutoa goli bora, vitu vya ajabu. Kwa hiyo niwaambie tu hii ni yani Sakho alichokifanya Kitanzania tunafurahia. Simba alichokifanya Kiafrika tunafurahia pia. Lakini TFF na bodi yake ya ligi iwe makini kuchagua vitu. Yaani vitu vizuri vichaguliwe viwekwe. Inaweza sio goli la design ile, lakini basi lioneshwe goli. Sawa? Lakini magoli yale huwa ni machache adimu. Yale magoli ndio tunayatakaga sisi. Ndio maana unakuta wanafunga kina Mayele, kina Ajibu, umeona kina Sakho. Yaani vitu watu wachache duniani. Kwa hiyo niwaambie tu TFF mwe makini kwenye msimu unaofuatia, tendeni haki, mwenye haki yake apewe. Yaani kama mtu kashinda shinde, kafungwa afungwe. Kwa hiyo hilo ndio tusaidia sana.
Za ndani kabisa, za ndani. Kambole ndio anakusimama juu msimu ujao. Yule mshikaji wa kutetema hayupo.
Blaza, sisi tunaandaa timu. Yaani sisi tunaandaa timu. Ndio maana wewe mpaka sema Yanga imeweka kambi wapi?
Aviki tano.
Ulienda leo kuangalia mazoezi, ulienda?
Hapo kule.
Ah, wewe. Nakwambia babu, sisi hii ni Yanga. Yanga sio ile zamani, mtu kila mmoja msemaji, kila mtu mjuaji. Umeona? Sisi tunasubiria. Wewe umeenda Misri kujiandaa. Tarehe 13 hapa. Sawa? Kwa Mkapa ndio hukumu. Ulikuwa Misri au ulikuwa Kigamboni? Sawa bwana. Umesajili? Kocha amesajili kocha. Unajua kuna kusajili kocha alafu kuna mtu kakaa chumbani na laptop yake kaangalia kaingia YouTube. Unajua YouTube akiposti kitu cha ajabu. YouTube kila kitu kizuri yani. Sawa? Ukiona kitu kipo YouTube lazima ujifikirie kwa nini kipo huku. Unaona? Sisi tuna watu wapo, jopo lipo na kocha yupo. Ndio maana unaona waliopo wana mashaka na BM. Ukitoa magoli ya BM, ukitoa magoli ya BM kwa Simba, kuna mashindano ya kimataifa, Simba watupu. Upo na mimi sawa?
Kabisa.
Umeona? Yuko Yanga Afrika.
Kwa penalti ya kutosha Yanga msimu ujao.
Nakwambia hivi. Ule mguu ule hivi. Utanyuka sana.
Wasigeni poa mwanangu.
Maana no, maana
Jishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya Tanzania. Wewe umeipokeaje ile hukumu?
Ile kwanza hukumu kwanza nimeipokea vibaya, kwanza imeniuma, ni uonevu ambao ni wa hali ya juu. Kwanza mtu unavyosema kwamba namzuia namfungia ndani na nje ya Tanzania. Hakuna sheria ambayo inayosema kwamba kuweza kumfungia mtu nje ya Tanzania. Umeona? Ukisema kumfungia mtu nje ya Tanzania, hata we mwenyewe sasa hivi sisi tuna sheria zetu zinazotulinda hapa Tanzania. Ukishavuka ukaenda Kenya, shekhe, sisi sheria zetu tunaziacha huku na kule kuna zingine. Kwa hiyo huyu anaosema hivyo anakupa uonevu. Alafu kitu kingine kilichokuja kuniuma, ukisema kwamba milioni 20, ukisema milioni 20 inaonekana kwamba kwa uchumi wetu ni kitu kikubwa sana sana sana. Laiti hata kama wangekuwepo labda na shida wangemwambia bana Bugatti, sisi tunahitaji bwana, tuna shida kidogo bwana, tusaidieni, lakini sio kwa kumkomoa kwa njia ile waliokuwa wamesema. Alafu kitu kingine nimeshangaa sana hiyo kamati ya maadili, ina maana inaonyesha kwamba bimaana mimi na yeye tukigombana lazima watatuita chini watuulize, bwana we na huyu mbona amefanya hivi? Si kwamba mimi na wewe tunagombana naitwa mimi peke yangu, umeona? Alafu tukishafikia katika wakati, kwa sababu kama vile Manara kuna video zimeonyesha, sisi sote tumetizama katika mitandao ikimuonesha akitaka kumvaa rais wa TFF ambao ndo Karia, na yule rais wa TFF akitaka, kuna video zinamuonesha akifanyaje, akitaka kumvaa Manara, umeona? Kwa hiyo walitaka kuvaana, lakini hizi kamati za maadili zimekuja kubezi katika upande mmoja, au labda kutakuwa kuna kipengele ambacho kinachosema kwamba rais habidi kuzungumziwa kwa jambo lolote au kwa kitu chochote, au habidi kukosolewa. Kama itakuwepo iko hivyo, basi watajaribu kutuelezea, lakini kwamba sheria ilivyokuwa hawajatenda haki.
Nadhani kuna pengo ambalo litakuwepo baada ya Manara kutokuwa nje, kutokuwa ndani ya mchezo wa soka.
Kwanza pengo ni kubwa sana kwa Tanzania. Kwanza Manara ukija kuangalia katika karia yetu ya mchezo, watu wengi hata sasa hivi unavyomuona mtu akiwa msemaji anataka awe kama Manara. Hawezi kutaka kuwa yeye kama yeye. Yaani kila msemaji anaotaka kuingia katika karia hii ya usemaji anataka awe kuja kwa kama nani? Kama Manara. Kwa hiyo Manara inaonekana kwamba ni kioo cha watu wanaotaka kufanya usemaji. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, kakaa sana katika mambo yake, kashahamasisha sana, tumeshafanyaje. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anayekuwa ambaye haoni kwamba Pengo la Haji Manara.
Sakho, Papa Osman Sakho, huyu ni mshikaji ambaye anapatikana kwa wapinzani wenu Simba Sports Club. Usiku wa kuamkia jana alitoa tuzo ya goli bora la mwaka Afrika nzima. Eh bwana, wewe shabiki wa Yanga unalizungumziaje goli na unazungumziaje tuzo ya Sakho?
Wanasema kwamba waungwana, mtu akifanya kitu kizuri mpongeze, na akifanya kibaya basi uwe mwenye kumrekebisha. Mimi kwa hilo nampongeza sana, kaonesha bidii, umeona, kwa jitihada. Mtu yeyote unakofanya kitu kizuri ama kuonesha jitihada ni vizuri kupongezwa. Kwa hiyo mimi nampongeza, amefanya kitu kizuri na ajibidishe. Umeona, ukinzani wetu wa Simba na Yanga uwezekani ukaficha kitu mtu alichokuwepo nacho. Kwa hiyo namuombea azidi kupambana, na haya ni maisha. Leo yuko hapa, kesho kutwa atakuwepo katika sehemu nyingine, azidi kukaza.
Hivi ni kweli kabisa Aziz Ki na Sakho ukiweka mezani, wewe haraka haraka chukua mmoja, unamchukua nani?
E bana, unajua kwanza nakupa siri ambayo hujaijua. Yule Sakho kipindi anasajiliwa, yule kasajiliwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Sema tu Mungu kaja kumjalia huku kawaka. Lakini Aziz Ki sisi tumemuona uwanjani akifanya kitu na mwalimu akasema huyu mtu namuhitaji. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo yule Sakho alisajiliwa katika magrupu, sema tukajopatia bahati huku kawaka, ndo hivyo. Lakini yule Aziz Ki kaelekezwa kwa maelekezo ya mwalimu na muhitaji huyu mtu. Kwa sisi tuna yule Aziz Ki ni mtu na nusu tunasema.
Ufunguzi wa ligi dhidi ya mnyama, mtamuua tena?
Sisi tuna kwanza nicheke. Maana au basi nisiseme kwa sababu nikisema wekana mwisho wa siku ana kitu chochote.
Moses Phiri, unamjua Moses Phiri?
Sisi kuna kwambiaje kwa Yanga ya mwaka huu. Hem, kwanza muangalie ule ukuta wa nyuma, toka nyuma kuja katikati kwenda mbele, sidhani kama Simba tujamfunga saba katika hii ngao ya jamii. Kama tujamfunga saba utakuja niulize.
Labda uje na njiwa wako.
Sisi tushamaliza, njoo kashaongea, anakukolo anakufa goli saba hii ngao ya jamii. Nakupa siri ila nakupa hii.
Eh bana, mtazamaji, hebu tuonyeshe, huyu ni njiwa ambaye kila mechi ambazo zinafanyika hapa kwa Mkapa, huyu bwana huwa anakuja na njiwa wake.
Naam. Ndio.
Huyu njiwa ndo anakuwaga yule yule, watu wanasema wanamfungaga kamba eti mzee.
Bana, huyu njiwa afungwagi kamba. Njiwa huyu ni ana vitu kadha kadha. Kwanza nikimwachia namaliza, narudi hapa anatulia. Wakati mwingine inaonekana zikafungua hata goli kama tatu, wakati mwingine unamuona na namrusha, narudi, namrusha na... Kwa watu wanaokaa VPB wanajua. Kwa watu wanaokaa pale VPB wanaonaga jinsi huyu njiwa anavyokuwa.
Kwa maana kwa njiwa anakujua.
Na sasa hivi sijaona pale kwenye naligo la kwanza amerushwa, watu wametizama na nahisi waliokuwa wanatizama. Kwa sasa hivi
Sema, unajua baadhi ya mashabiki wengi sana wakikuonaga wanatamani kukujua. Huyu shabiki wa timu gani? Hebu leo waambie sasa, umevaa jezi ya Stars. Wewe tofauti na Stars, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Ya, kwa majina naitwa Baby Mary, ni shabiki wa Simba Sports na mwanachama halali na halisi kabisa.
Unaitwa Baby?
Mary.
Naweza nikatoa Baby Mary nikaita Baby Sakho.
Yaani hapo utakuwa umepatia kabisa kutokana na ile dhahabu iliyokuja Tanzania. Imeisha hiyo.
Ule mgoli.
Wewe. Ule mgoli ni hatari kwa Afrika hii na dunia nzima.
Mayele ajipange.
Ajipange vizuri na kile kikombe chake cha mchoro wa ng'ombe kile.
Eti watu wamemcholea eti ng'ombe, afu Sakho akaweka huku kiatu cha dhahabu.
Ndio uwezo wake, huwezi kutetemesha mashabiki msimu mzima wanafanya fanya tu hivi afu mwisho wa siku tena kututesea Watanzania wenzetu.
Kwa ndo kuniambia Sakho kwa Tanzania hapa Sakho ndo baba lao, sio?
Yes, ni baba lao kwa sababu ameenda kuiwakilisha Tanzania yote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa msimu huu hata lile kombe tuachane nalo, tuseme tu Sakho ni baba lao kwa sababu tukaenda kutangaza Watanzania na wanasimba wote.